Gilly Bonny Online TV.
Ya sasa ndiyo inayoendesha uchaguzi. Kwa hiyo usiposhiriki uchaguzi, katiba iliyopo haijafutwa na mtu. Ni katiba halali. Katiba tunayokwenda nayo ni katiba halali, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo usiposhiriki uchaguzi, wewe ndio umeamua kutokushiriki uchaguzi. Kwa sababu tume iliyopo kwa sasa ni huru, si huru, hiyo sio kazi yangu, lakini ni tume halali kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, na ndiye itaandaa uchaguzi huo. Kwa hiyo kuto kushiriki uchaguzi kwa sababu ya katiba mpya, that's your own problem. That's your own problem.
Nikahoji kwamba kama hawatoshiriki hili litakuwa na afya kwa masuala ya nchi, hasa kwenye upande wa diplomasia.
Yeah. Itakuwa na afya tu.
How?
Wamesusia uchaguzi ngapi? Uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita. So walisusia, hawakushiriki. Diplomasia yetu imekufa. Diplomasia yetu bado ni nzuri tu. Diplomasia yetu bado ni nzuri tu. Kwa sababu ni hivi, hao mnaoita diplomasia nao wana macho na masikio na tunaishi nao, hawaishi kwenye sayari nyingine. Wanaona tunachokifanya, wanaona effort rais anayofanya, wanaona effort Mukandala anayofanya, wanaona effort serikali inayofanya. Hao wa diplomasia tukikaa nao tunawaambia, atawaambia Samia, hao unaosema diplomasia, mimi nimefanya 1 2 3 4 5, nielezeni nyie diplomasia nimekosea wapi? Si ndio? Mukandala atasema 1 2 3 4 5. Serikali itasema 1 2 3 4 5. Na nikwambie jambo moja, mwandishi wa habari alipohojiwa New York, Samia Suluhu Hassan na gazeti la New York Times, mnaikumbuka ile New York Times ilipomhoji akizindua filamu ya Royal Tour, alihojiwa na mwandishi wa habari. Samia alijibuje? Alisema uchaguzi wa mwaka 2025 nataka uwe huru na haki, hata kama itapelekea mimi Samia Suluhu Hassan kukosa urais. Naomba nirudie kauli hiyo. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akihojiwa na gazeti la New York Times mjini New York wakati wa uzinduzi wa filamu ya Royal Tour, kwa kauli yake alisema, niko tayari uchaguzi wa mwaka 25 nianguke urais, ila nitahakikisha ni huru na ni haki kwa kila mtu kuona na dunia nzima kusema na kuona. Wewe uliponioji, kama una kumbukumbu, nilisemaje? Nilisema, niliweka maneno yangu sio ya Samia. Nikasema Samia anataka nyani, simba, chui, nyumbu, miti, milima, mawe, maziwa, mito, bahari na sisi binadamu wote tuseme ulikuwa huru na haki. Ndiye alichokisema. Unapomuona rais wa nchi aliyeko madarakani anatangazia umma akiwa New York. New York kule si ndio mnakosema ndio demokrasia ilikozaliwa, si ndio? Ilikozaliwa si Marekani? Ndio ilikozaliwa demokrasia na ndio ilikokulia na ndio itakakofia. Hilo sio langu. Sasa unapomuona Rais Samia akiwa New York anatangazia dunia kwamba anataka uchaguzi wa mwaka 2025 uwe huru na wa haki, hata kama itapelekea yeye kukosa urais. Wewe mtu mwingine una wasiwasi gani? Rais aliyoko madarakani kesha tamka. Una shida gani? Ina maana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atahakikisha kama rais wa nchi ameweka taratibu zitakazopelekea uchaguzi wa mwaka 2025 kuwa huru na haki. Sasa wewe unakuwa na wasiwasi gani? Mtu mwingine wa kusema sitashiriki, na mwenzako ameshakwambia, amekwisha tamka hivyo, wewe unataka uamini nini? Asemeje sasa Samia? Kwa hiyo usiposhiriki ni wewe.
Sawa.
Ndio.
Nadhani tuko ukingoni, lakini natamani utuambie Dokta.
Nilikuwa na bado na mambo mawili tu ya kumalizia katika ile mwanzo.
Tatizo utamalizia, wala hata hakuna wasiwasi.
Ndio. Ndio.
Mimi nazungumzia upande wangu, mimi kuuliza kwenye hilo eneo.
Sawa. Ndio.
Kumekuwa na kauli kadhaa kwamba tume huru, kwa mfano ile tu moja kwa moja ACT Wazalendo ukiwauliza kupitia presi zao mbalimbali wanafanya na waandishi wa habari, ukiwauliza kati ya katiba na tume huru, watakwambia vyote ni muhimu, lakini kimoja kianze.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wao wanatamani kuona tume huru kwanza, halafu ndo katiba.
Ndio. Ndio.
Chadema wao ukiwauliza wanataka vyote, katiba na tume huru.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mchambuzi mbobezi na Umekuwepo kwenye hizi tasnia mbalimbali kwa muda mrefu kidogo.
Ndio.
Kwa uzoefu wako, wapi ambao walau basi hata wafikiriwe?
Ni hivi, ACT Wazalendo wako sahihi na Chadema wako sahihi. ACT Wazalendo wako more practical. More practical. Yaani ACT Wazalendo wanakaa chini wanafanya analysis ya timing. Ile niliyosema mwanzo. Kwamba je, tutaweza kuachieve haya mambo katika kipindi kilichobaki? Ndio wanachokiangalia. Yaani ACT Wazalendo wana analysis. Yaani wanaenda na uhalisia. Si ndio? Itawezekana? Mimi ninachokisema ni kwamba Chadema niliomani kwamba nao wako sahihi. Kama wanaweza kuja na formula Chadema wakaitoa itakayotuhakikishia kwamba tunapata katiba shirikishi iliyoshirikisha wananchi wote. Nikueleza jambo moja. Bajeti yetu ya serikali ya mwaka huu, kama umeisikiliza vizuri, uliieleza wewe mwenyewe ukinioji juzi, ya trilioni hizo ina bajeti ya haya yote ya referendum na kila kitu, uliyasikia gharama zote za katiba.
Liweke sawa hilo Dokta, kwamba
Yaani kwamba bajeti yetu ya serikali ya mwaka huu 2023 imekava fedha zitakazokwenda kugharimia referendum na masuala haya yote?
2022 ya katiba, jibu ni hapana.
Hakuna. Jibu ni hapana. Kama jibu ni hapana, hizo fedha zinatoka wapi mapema hivyo? Ila ukiziweka kwenye bajeti ya mwaka kesho 23 24, it's possible. Haizuii mchakato kuanza, haizuii mambo mengine kuendelea, but you need money.
Kwa jibu hilo ni kwamba mpaka hapa sasa hivi, sijui kama nawasemea, lakini kwa hoja tu ya bajeti haijaelekezwa kwenye masuala ya katiba mpya au tume huru, ni kwamba mpaka sasa hivi wanaosema katiba mpya mchakato mwaka huu ianze ni sifuri.
Ehe. Ndio. Hapana, sio sifuri. Serikali bado inaweza ikapata fedha. Na ndio maana nimekwambia Chadema pia wako sahihi. Ndio maana nimekwambia Chadema pia wanaotaka tume huru na katiba pia wako sahihi. Umenielewa? Lakini ACT Wazalendo wamego step forward kuwa more practical.
Yaani kama ni mtihani wao wana 80, wenzao wana.
More practical. Wana 80, wenzao wana 70. Wenzao Chadema wana 70, wao wana 80 kama ni mtihani. Ila wote wako sahihi. Chadema wako sahihi na ACT wako sahihi. Kwa sababu government bado inaweza serikali ikapata fedha. Serikali ina namna nyingi ya kupata fedha.
Lakini hili linaonyesha wazi ni swala ambalo kwao halipo kwenye mipango yao, kwa sababu lingekuwa kwenye mipango yao pengine lingewekwa kwenye bajeti. Na najua sio shilingi 5, ni mabilioni mabilioni ya.
Wasingeweza kuliweka kwenye budget bila kushirikishwa kwanza na watu wakasema lifananeje. Unapo budget, una budget kitu ambacho umekubaliana kwamba sura yake ikoje. Tunavyo vibudget tunajua sura yake. Hiki wangekibajetije wakati sura inasubiri serikali ipange, si ndio? Watu watoe maoni halafu tuseme tunachokibajetia ni hiki.
Okay.
Sijui kama naeleweka, umenipata?
Sawa.
Kwa hiyo wasinge budget kitu ambacho hiyo ukibudget ina maana sio shirikishi, ina maana umeshaamua kwamba ifananeje. Sio kama unanielewa? Wabunge watakuhoji kwamba sasa wewe umetuletea hii, nani amekwambia unahitaji hela za semina ya viongozi wa dini wa wilaya ya Kigoma au wa wilaya ya Tunduru? Utajibu nini? Inabidi ije iletwe kwamba kutakuwa kuna semina ya viongozi wa wilaya ya Tunduru, kutakuwa kuna mkutano wa asasi za kiraia za mkoa wa Lindi, na kutakuwa kuna kikao cha wafanyabiashara wa mkoa wa Kilimanjaro, na kuhusu katiba itakuwa hivi, kitagharimu shilingi milioni 73, ndio upeleke bungeni. Unapeleka nini bungeni wakati hiyo hatujakubaliana nayo hiyo?
Wakati unazungumza maswala yanakuwa ni mengi sana.
Ndio.
Pengine kwa sababu unanipa nondo, kwa hiyo natamani pia kujifunza, lakini mtu anayenitizama anisikilize, aelewe vizuri.
Ndio. Ndio.
Moja kati ya kitu ambacho pengine kinakuwaga ni tatizo kwenye hili ni pamoja na serikali.
Ndio.
Majibu mengi ya serikali mara nyingi nadhani na iko wazi kinadharia na practical kwamba kuna majanga kadhaa yamelikumba taifa, kwa mfano swala la corona, limekuja swala la mafuta sasa tunazungumza.
Ndio.
Kwa hiyo pia wakati mwingine serikali huwa inaona inajibu mara kadhaa kwamba kuna masuala mengine ambayo sio ya kipaumbele kulingana na hali ambayo ipo ya sasa hivi.
Ipo. Ndio.
Nina hoja katika hilo.
Hapana, katiba ni muhimu sasa. Kwa Samia na kwa serikali, katiba ni kipaumbele. Na ndio maana Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imeiambia serikali sasa tupe mchakato. Ina maana ni priority.
Okay.
Ni priority kwa Chama cha Mapinduzi, kwa Mheshimiwa Rais Samia na kwa Chama cha Mapinduzi, katiba ni priority, na amelieleza vizuri Shaka Amodu Shaka.
Ni kipaumbele, lakini sasa muda sasa watu ndo hapo wanapo sasa.
Ndio ninachosema, unapokuwa na kipaumbele, wenzetu Kenya. Umenielewa vizuri? Wenzetu Kenya, na watolea mfano. Si marafiki zetu akina Uhuru hawa wameenda na katiba yao. Si ndio mnayoisema nyinyi ndio katiba ya kukopi?
Katiba nzuri sana. Narudia, si ndio katiba nzuri sana? Mnasema tukopi na kupesti katiba ya Kenya, si ndio? Nzuri sana. Lakini kuulize mwandishi wa habari. Haya mambo ya muda haya. Walikwenda wakamaliza katiba. Walichokuwa wanakitafuta kule Kenya, walitaka haya mambo ya Waluo na Waluya na Wakikuyu na Wakamba na Wajaluo na Wamasai na wanini na Wataita wayamalize. They are trying to finish ethnicism. Yani hii mambo ya ukabila. Nani walifikiri katiba ya nani? Umeelewa vizuri? Ila hawakuyaweka vizuri, wakawa na yakwepa kwepa nini? Baadaye wakagundua baadaye pale pale katiba ilivyotoka. Walienda faster faster tu kwa sababu ni wasomi vizuri wa sheria kule, tai sana sheria nyingi. Wakaunda kitu kinaitwa BBI, Building Bridges Initiative. Kama sio mbadala, kuongezea, si ndio? Kikaenda kapigwa mweleka mahakama ya nini? Mahakama ya rufaa. Sasa nyinyi akina Gilbert na Watanzania inabidi muangalie kama Kenya mnaona process unaweza kuzipeleka faster kama Kenya, au sio? Na tukafanya kama Kenya vizuri. Hivi unajua mambo ya Kenya yamekaaje sasa hivi tunavyoongea? Chama kilichomuingiza rais na makamu wa rais madarakani kinaitwa Jubilee. Sawa? Chama hicho katika wagombea wakuu watano wanaogombea mwaka huu hakina mgombea. Rais aliyeko madarakani Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, anampigia kampeni kiongozi wa chama cha upinzani cha Orange Democratic Movement. Rais aliyeko madarakani. Makamu wa rais amefukuzwa kwenye chama kilichomuingiza madarakani mwezi wa pili tarehe 26 mwaka huu. Ruto alifukuzwa kwenye Jubilee. Yuko kwenye chama kinaitwa UDA cha kwake. Kwa hiyo rais yuko Ikulu na makamu wake bado wako Ikulu. Chama kilichowaingiza madarakani hakina mgombea. Rais aliyeko Ikulu anampigia kampeni mgombea wa ODM Raila Odinga, na makamu wa rais ana chama chake, ameshafukuzwa kwenye chama kilichomuingiza Ikulu. Sijui kama unaelewa vizuri. Ndizo hizi system mnazozitaka, mnasema katiba ya Kenya ndio the best. Inawezekana tuchukue hiyo huko Ikulu rais, lakini makamu wako ana chama chake, wewe unampigia kampeni mtu wa opposition, chama ambacho ndicho yani leo ukiita mkutano wa Jubilee, unanielewa? Ruto ambayo ndiye yani ni makamu wa rais kwa maana ya Jubilee, si ndio? Ila sasa hivi hajulikani ni independent candidate, hajulikani ni nani, kwa sababu kule wameruhusu mgombea binafsi, ila ana chama chake. Matokeo yake ni nini? Umesikia juzi wanavyotukanana. Sio kutukanana. Mungu nani kumradhi watazamaji na Watanzania. Wanavyopigana vijembe. Uhuru na Ruto. Hujaona clip hiyo ya Uhuru ya juzi anavyompiga vijembe Ruto? Clip inazunguka WhatsApp, wewe uangalie WhatsApp. Anamwambiaje Ruto? Wewe Ruto unamwambia watu nitawaletea maji, nitaleta barabara, nitaleta nini? Ulipokuweko na mimi mbona hujaleta? Unaenda kudanganya watu tu. Juzi Uhuru ndiye amemwambia watu juzi. Anambia Ruto.
Nimeiona hiyo, nimeiona.
Sasa rais anawaambia wananchi makamu wangu wa rais mwongo, wakati bado ni makamu wa rais kwa mujibu wa sheria wa Kenya. Yuko ofisini. Makamu wangu wa rais mwongo. Ni rais anawaambia watu. Kilipu ipo. Ndio copying mnayoitaka, sijui ndio copying mnayotaka itoke Kenya, mnasema this is the best Kenya constitution.
Nimeiona hiyo.
Mimi nawashukuru wa Kenya na nawapongeza kwa katiba yao, na waendelee na uchaguzi wao ni mwaka huu. Na ninachowaambia waende wafanye uchaguzi wa amani Kenya, wakileta fujo zao na vurugu zao na kila kitu, this time hatutakubali wamwage damu. Sawa. Sasa hilo limeliingiza la Kenya, si ndio? Ulikuwa umeniuliza maswali yako hayo, nadhani yameisha, niendelee mimi ili nimalize kwa sababu ya muda. Wakenya tuwaache na siasa zao, lakini nimelileta kama mfano, nasema Kenya ndio the best. Mwenye rais aliyeko madarakani rais aliyeko madarakani anampigia kampeni kiongozi wa upinzani, makamu wa rais ana chama chake, na rais anawaambia watu msimchague makamu wangu kwa sababu mwongo.
Nimekuelewa daktari vizuri kwa mfano wako.
Haya, twende kwenye tume huru ya uchaguzi ili nimalize. Nilitaka niongelee hiyo. Kuna swala la tume huru ya uchaguzi, ndio kubwa hilo. Lakini watu tukiwauliza Gilbert kwamba tume huru ya uchaguzi mnataka ifananeje, hawana majibu. Kuna watu hawana majibu. Yaani ni mtu ni mwandamizi. Unamwambia hiyo tume huru ya uchaguzi unataka ifananeje? Hana jibu. Mmoja akaniambiaje? Akasema, mheshimiwa, tunataka tume ambayo mheshimiwa rais hana mkono wake ndani. Nikamwambia mkono upi? Aya, anasema asiwe na mkono. Kwa hiyo ijiteue, ijifanyeje? Mnaita nini? Ijiapishe, ijiendeshe. Umeelewa vizuri? Tume huru ya nini? Ya uchaguzi. Hilo nalo ni swala ambalo nataka nitolee caution, au sio? Watu wasiende kudanganywa danganywa. Hapana kudanganyana watu kwenye mitandao. Tunaposema tume huru ya uchaguzi ni kwamba Process nzima au utaratibu mzima wa kupata tume ile, au sio? Ni process ambayo itaendeshwa kikatiba kwa makubaliano kama ilivyo kwenye katiba pendekezwa, si ndio? Anakaa jaji mkuu, anakuwa na paneli yake, sifa zimetajwa za wagombea kama ni vyama vya siasa, wakisema Chadema wawemo, CUF wawemo, ACT wawemo, NCCR wawemo, CCM wawemo, nani awemo, ni makubaliano, au sio? Wanapeleka CV zao, watu watafanyiwa usaili, au sio? Majina yale yakishakamilishwa chini ya jaji mkuu yanapelekwa kwa rais. Mkuu wa nchi ambaye ni rais, mwisho wa siku ndiye anayeteua tume. Kwa sababu yule mtu aliyeniambia sitaki mkono wa rais, nikamwambia kwa nini? Oh, unajua wakurugenzi watendaji wa halmashauri wale na wa miji na manani na majiji ndio wanakuwa returning officer, ndio wanaosimamia uchaguzi na wameteuliwa rais. Nikamwambia na tume inateuliwa na rais. Akasema hapana, tume ya uhuru ya uchaguzi itateuliwaje na rais? Nikamwambia sikiliza bwana, hakuna demokrasia kama hizo. Mtafanya michakato yenu yote, mwisho wa siku tume itateuliwa na rais, kwa sababu rais ni mkuu wa nchi, ndiye atakayeapisha tume ile, na rais aapishe ambaye hakumteua. Kwa hiyo rais hatashiriki mchakato, si ndio? Taratibu zitamletea ambazo mmekubaliana na Watanzania wote, si ndio? Yeye kazi yake ni kufanyaje? Ni kuteua na kuapisha. Kwa maana gani? Hivi nikuulize mwandishi wa habari, tume ikienda ikachemka huko mbele ya safari, kwa sababu sio malaika wale, nani anaiita kwamba mmechemka? Nani anaita? Kama mkiacha ikawa independent, ikajiunda, ikajiapisha, ikawa huru, imechemka, sio rais, sio mkuu wa nchi. Samia ndiye atawaita kwamba jamani, hili haliendi vizuri, au sio? Hili haliendi vizuri. Na pia hata wanapopeleka majina ya wajumbe wa tume, maka wanaweza wakasema tunataka vyama vya siasa viwe na wawakilishi kadhaa. Ni mfano, si ndio? Tunataka sijui vyama vya siasa viwe na wajumbe mle, si ndio? Tunataka sijui vyama vya wafanyakazi sijui viwe na nini. Umeelewa? Tunataka sijui huyu makundi maalum, si ndio? Ya walemavu yawe na wajumbe mle, si ndio? Wanakwenda wanafanya mchakato. Wanapopeleka ile final product kwa rais ambaye ni mkuu wa nchi, rais ana uwezo wa kuambia huyu na huyu na huyu hapana. Kwa sababu rais ana vyombo vingine. Kwa hiyo atawaita wajumbe wa tume na mheshimiwa jaji mkuu ataambia huyu mmemweka na huyu amependekezwa na kundi lile, lakini nina hii document naomba muisome. Rais ana vyombo vyake. Rais ni anayejua siri za kila mtu. Ana vyombo. Wakisoma wanasema tumekuelewa mheshimiwa rais. Tunarudi. Nyie mlituletea kundi fulani mtu, hebu tuleteni tena CV nyingine. Huyu wa kwenu huyo mmoja tumwache. Tuleteni CV nyingine mbili. Rais ana mamlaka hayo. Ni mkuu wa nchi na ana vyombo. Kwa hiyo huwezi ukamuondoa rais kwenye kuteua tume. Umenielewa vizuri? Ndio maana yake. Kwa hiyo tume ni huru kwa maana ya wajumbe wake, ni huru kwa maana ya mchakato wa kuwapata wale wajumbe ambao ni wazi, lakini ni huru kwa maana ya usimamizi wa uchaguzi, uratibu wa uchaguzi, katika kuhesabu kura, katika kutangaza matokeo. Maana ndio vitu vinavyopigiwa kelele. Uhuru huo uwepo wa hali ya juu ambao wote tutakubaliana kwamba ni huru. Kwa hiyo hata wajumbe tukiwauliza habari za asubuhi, mko huru? Tuko huru. Yaani mtu unaona uhuru, watu wanapumua, ndio uhuru. Na tutautayarisha, serikali amini itatayarisha uhuru huo, na wananchi mtaupigia kura uhuru huo, na uhuru huo utakuwepo. Niende kumaliza. Mwisho, lakini sio mwisho kabisa. Niseme kwamba tusije tukaacha watu wenye nitumie neno kwa nia njema, mwandishi wa habari, watu wenye uwezo wa kutusaidia kwenye michakato. Wako watu unaweza ukamwacha kwenye mchakato kwa sababu ya mtizamo wake. Lazima uwe na conflicting minds hata nyumbani. Una watoto wako, kuna anayekuambia lakini baba hatukuelewi elewi hapa. Hatukuelewi mzee.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.